Baada ya gumzo zilizojiri katika jiji hili kubwa la Dar es Salaam ambalo limejaa watu wa kazi wakiendelea kufanya mambo yao tofauti tofauti, lakini hasa hapa nazungumza na wanaotumia mitandao ya kijamii, naizungumzia Instagram, lakini bila kusahau Telegram, Twitter, hadi sasa TikTok ambao ndio imebamba zaidi. Ni baada ya msanii wa muziki wa muda mrefu, namzungumzia hapa mzee mzima TUNDAMAN, alipoposti picha na mwigizaji wa kike Chanuo ambaye wameonekana kama wameoana hivi chini kap, kila mtu ametafsiri kuwa wangu wa halali direct ni mke wake wa ndoa, na ikionekana akiwa amevalia vazi la harusi, ikiwa dhahiri shahiri wamefunga ndoa. Lakini masikio na macho ya Watanzania nje wamelitazama kwa macho tofauti tofauti kutokana na comments ambazo zimeandikwa katika peji ya msanii huyu ambayo chapisho hilo liliweka au posti hiyo ilipostiwa, kila mtu akiandika kivyake vyake kutokana na anavyojisikia. Miongoni mwa watu walioweza kuweka comments zao ni mastaa mbalimbali, lakini mmoja wapo aliweza kumuuliza kaka, vipi umeongeza mke wa pili? Na jibu alolijibu mzee mzima TUNDAMAN akasema ndio, nimeongeza mke. Na ikumbukwe miezi fulani hii ya miezi wa 8, wa 9, wa 10 kuelekea huwa ni miezi ya ndoa, harusi nyingi zinafungwa, ziwe za Kiislamu ziwe za Kikristo. Amefunga kwa siku ya Ijumaa, yes, siku ya kuzaliwa kwa Mtume. Kwa hiyo wanaweza kuwa wanasherehekea vizuri sherehe na ndoa yao. Na ikumbukwe kuwa msanii huyo wa muziki TUNDAMAN huko nyuma alikwisha oa, lakini then wanasema round hii ameongeza mke wa pili, inaweza kuwa ni neema kwa sababu dini yake inamruhusu. Lakini maswali yamekuwa mengi kwa watazamaji nje ya comments hizo ambazo waliulizwa, ameongeza mke wa pili vipi, ni wako wa halali? Lakini kuna wengine ambao wana dash kama wanahisi labda TUNDAMAN na Chanuo analeta project mpya, kwa huenda labda ni kiki zinatengenezwa. Ikumbuke kuwa wabongo wengi wetu wamenaswa wanapotaka kutengeneza kiki au skendo, basi huwa wanapotaka kutengeneza kitu au project labda nyimbo, ikumbuke inaandaliwa kiki, alafu labda kiki kitrend, wanahisi labda ile trend inaweza ikasaidia labda ngoma yao kwenda mjini. Kwa hiyo watu wamekuwa na maswali design kama hivyo. Sasa wewe ambaye upo nyumbani una maswali gani? TUNDAMAN hivyo kamuongeza Chanuo kama mke mwingine, lakini na Chanuo naye ikumbuke hapo nyuma alikuwa na mahusiano, lakini mara kadhaa kuna picha yake ilipostiwa, nitaweza kukuonesha hapo ikiwa na tattoo na jina la mwanaume ambaye ni Steve. Wengi wao wakiwa wanahisi labda yupo kwenye mahusiano na Steve, lakini inakuwa kwaje leo anaolewa na mzee mzima TUNDAMAN? Na ikumbuke haijawahi kuonekana popote TUNDAMAN na mwanadada huyo, labda picha au chochote kitu, lakini hivyo hapo wanashtukia leo ni harusi na watu wanaendelea kuenjoy. Kwa hiyo wewe kaa na Mtitu Media kuhakikisha kuendelea kuwa nasi, tutakusanua story hii mwanzo mwisho. Ni mke halali kama inavyo trend au inavyoonyeshwa au ni project, lakini sisi tunabaki na msimamo ni mke wa TUNDAMAN wa pili kutokana kama alivyokiri na akisema ni wake wa halali. Mimi ni Hassan Sadamu na hii Mtitu Media, hakikisha umesubscribe, umeruhusu notification ili wa kwanza kupata taarifa tunazokuletea kila muda kila saa. Thank you.